Mzumbe. Eh? Five more. Mtazamaji wa Spoga Online bana, haya ni mazoezi ya Young Africans wananchi katika dimba la KMC Complex, mchezo ambayo mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate Football Club ambao Fountain tayari washawasili mjini. Mchezo utaupigwa katika dimba hili hili la KMC siku ya Jumapili, na kama unavyoona mazoezi ya wachezaji wa Young Africans wakijiandaa, wameanza na mazoezi ya kufanya warm up. Hayo ni mazoezi ya ku stretch, kunyosha viungo, kuiandaa miili kabla kwenda kwenye mazoezi ya kiufundi, mazoezi ya mbinu ya kucheza mpira uwanjani, wachezaji wote wakiwepo hapa, lakini baadhi ya nyota ambao walikuwa majeruhi, mtu kama Max Nzengeli yupo nje, lakini Pacome, amini Yao Yao akiwa nje. Hawa ni wachezaji ambao namuona Azizi Andambwile naye kaingia pale na laba zake. Hao ni wachezaji ambao walikuwa na programu yao maalum. Wachezaji ya kocha akiwaonyesha kwa vitendo pale, akikimbia nao dakika zote, lakini pia akistretch nao mazoezi hayo ya wachezaji wa Young Africans. Coach Said Ramovic akitazama mazoezi na akiwa na ubao mkubwa. Ubao ule bwana amegawa katika pati tatu, maanake ameandika timu A, timu B, timu C. Bila shaka hapo akijaribu kuwapa maelezo kuhusiana na ubao, nini ambacho ameandika na nini ambacho wanataka kufanya. Akiwa pale pia na mkurugenzi wa ufundi Morin pale unavyomuona, lakini nyota wote hapo wakiwepo akina Stephane Aziz Ki, Pacome, Kasolo, wale ambao walikuwa majeruhi wakina Max Nzengeli na Yao Yao wanafanya mazoezi bwana. Pale kuna battle inaendelea kati ya Stephane Aziz Ki na Kibwana. Wameanza kitambo sana, naomba bwana wewe ufanye ambavyo inatakiwa. Watazame hao. Huyo Azizi anafanya mazoezi huko anamtazama Kibwana. Pale ni vituko muda wote tu. Azizi anamchokoza Kibwana ashindwa kufanya vizuri, na Kibwana naye anamcheka Azizi. Hao hao. Katongo Mawe, mmoja kati ya mabeki bora ambao sasa hivi wamepewa nafasi chini ya kocha Said Ramovic, lakini Stephane Aziz Ki katika mechi mbili hizi akionekana kurudi kwenye ubora wake ule ambao wananchi wameuzoea, akiweza kusaidia timu yake kutoa assist. Nyota Prince Mpumelelo Dube kama unavyomuona akifunga katika michezo mitatu mfululizo, lakini pia ndiye mchezaji pekee ambaye amefunga hat-trick, yani mabao matatu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Twalib Msheli yupo golikipa ambaye kwenye mechi mbili zilizopita amefanikiwa kupata nafasi ya kuanza. Nyota hao wa Young Africans wananchi wakiwa kwenye mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Fountain Gate Club. Baada ya kumaliza kustretch, mwalimu anagawa koni pale. Ni mazoezi ya viungo ambayo ni mazoezi haya ya kuongeza ufiti. Ile kauli ya msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema ile gusa achia inanogeshwa na ufiti. Na ufiti ndio unatafutwa sehemu kama hii. Baada ya kufanya mazoezi yale ya warm up, wame stretch, sasa hivi wanakuja sasa kwenye yale mazoezi ya nguvu, kwa maana kuruka koni ili kuweza kulinda ufiti na kuongeza ufiti kwa wachezaji wa Young Africans katika michezo hii minne ambayo wamecheza ligi kuu soka Tanzania bara, especially michezo miwili ya mwisho, wameonekana fitness yao kuwa juu zaidi. Angalia namna ambavyo timu inacheza kutoka nyuma mpaka mbele. Nyota wao wengi kasi yao imezidi kuongezeka. Unaweza kuona matokeo ambayo wamepata ya mabao manne ni kutokana na ile kuwa pressurize wapinzani na wapinzani kuweza kufanya makosa mengi na hatimaye Young Africans kuweza kutumia nafasi. Utaona chini ya Saidi Ramovic, Young Africans kwenye hizi mechi mbili za mwisho wameonekana kuimarika zaidi. Kwa hiyo kocha amesema jambo la kwanza alitazama mapungufu ya timu yake kwamba walikuwa fitness iko chini. Kwa hiyo unaweza kuona fitness za wachezaji wengi kama Prince Dube ambaye amefunga, unaona kabisa amerudi kwenye level yake. Stephane Aziz Ki unamwona amerudi kwenye level yake. And kwa upande wa magolikipa kule unaona yuko Twalibu Msheli ambaye amedaka kwenye michezo miwili ya mwisho na akitoka na clean sheet, lakini yuko Komen Abubakar ambaye naye ameweza kudaka katika michezo michache na kuweza kuonyesha kiwango bora. Mchezo wa mwisho alicheza dhidi ya Mashujaa na kuweza kuruhusu mabao mawili. Baada ya hapo Twalibu Msheli naye ameweza kuaminiwa na kuweza kupewa nafasi. Nyota wote wapo, namuona Musonda, Mudasiri ya Abbas, lakini Shikan Clemence Mzize, Boka yuko pale, Jonas Mkude na nyota wengi.
Kwenda kule kurudi sekunde 15. Hapa kule kurudi sekunde 15. Ukizidisha faini.
Ndio anachomwambia hapa.
Sasa unaona kwambia sekunde 15. Zidisha hapo, push hapo hapo unapigwa. Anahesabu tena. Ngoja arudi. Adnan 15 second eh? Ngoja arudi. Unaona?
Bwana anahesabu.
Gusa nchi atende kwa
Hatufiki kwao.
Mnafika.
Sasa
Nimeona na ubao wa gusa chia twende kao, nimeuona ubao.
kocha kagawa timu A, B, C mpaka D.
sisi mwaka huu tuna raha sana. Ah, huyu bwana ongea naye mwenyewe. Ah, basi
Nadhani wametumika sana.
mwenyewe